Kama ifuatavyo. Kwa kuzingatia, kiongozi ni mwakilishi, kiongozi ni sauti moja iliyobeba mawazo ya watu walio wengi. Endapo nikiwa kiongozi kama mbunge wa mwaka wa kwanza, wanafunzi wote wa udaktari na wataalamu wa kinywa na meno kama DDS, nitafanya yafuatayo. Lakini kabla ya yote, ili tuweze kufanya mambo hayo, lazima pawe na utulivu. Utulivu ni upi? Sisi tunawapenda sana walinzi wetu na tuna appreciate kazi, lakini nao ni sehemu ya disturbance kwetu. Siwasemi vibaya, lakini ni moja kati ya kitu ambacho nitaenda kukifanya, wanatudisturb. Tunahitaji utulivu, kila mmoja afanye kazi kwa mipaka yake. Nitalisimamia hilo kama kiongozi endapo tu nitakapotawazwa na kuapishwa kuwa mbunge wa mwaka wa kwanza. Mbali na hilo, nikigusa kunako taaluma, nimefuatilia mengi yamesemwa, lakini kusemwa haitoshi. Kinachotakiwa ni utekelezaji. Kivipi utatekeleza? Sitaki kurudia aliyosemwa, ila ninajazia pale pale tulipoishia. Mimi kama mwaka wa kwanza mwanafunzi wa udaktari, kwa sasa nina kozi 5 na nimefuatilia mfumo wa chuo kwa continuous waliopita. Nimefanya data zangu fupi tu na kugundua kwamba kuna kozi ambazo ni za mwaka mmoja, yaani tunaenda nazo semester 1 na 2, lakini imeonekana kuwa disintegrated na haipo integrated. Sasa hiyo inakuwaje? Ni kwamba anatomy tunafanya mwaka mzima, lakini wana disintegrate kwamba kuna semester 1 na semester 2. Kwa hiyo endapo ukifanya vibaya semester 1, kama ukifanya vibaya semester 1, semester 2 ukifanya vizuri, kwamba kozi zimegawanywa, semester 1 ni histology na gross, semester 2 neuroanatomy, embryology, cell biology na cadaver, kwamba havihusiani, kwamba ukifeli semester 1 hata kama semester 2 umefanya vizuri inakulazimu kule semester 1 uclear. Kwa hiyo cha kwanza mimi ni kuhakikisha hilo somo lote linakuwa integrated na kutafuta alama za overall ili kuweza kuvusha hapo. Kingine ambacho nitakachokifanya mimi kama kiongozi ni kufanikisha swala zima la yes, asante, namalizia. Kama tulivyosema kuhusiana na utaratibu na utulivu, darasa letu halina utulivu kwa sasa. Kila mmoja ni shahidi, mwaka wa kwanza wote wanafahamu. Tumekaa kama store mle ndani. Yaani tunajipenyeza kupita. Kila siku lazima tuseti projector. Ubao umepasuka, unadondoka hovyo. Cha kufanya mimi nitakachokifanya ni kuleta utaratibu mzuri wa kutoa vile viti, kufanya fixation ya zile projector ziwe fixed kabisa.
Mheshimiwa, muda uko nyuma yako.
Huko nyuma yangu nina mengi ambayo nitakuja kuongea na mwaka wa kwanza, lakini kilichoniweka hapa kabisa ni kuomba kura zenu, kuomba ridhaa yenu. Ninaomba kura, jina langu ni lile lile, utakapoiona Pembe HK, Pembe K Hassan. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Yaani
Asante Bwana Pembe. Kitiku, Mheshimiwa Kitiku Kelvin Thomas, karibu mbele. Karibu mbele ukuje unadi sera. Tunakwenda chapchapu.
jana chapchap kwa sababu ya muda.
Nafikiri kwa upande wa wabunge nimekumbusha swali. Anyway, kama mlivyomsikia ndugu yetu Pembe alivyojinadi, kwa yeyote huko tafadhali mwenye swali. Japo nilikuwa nataka kuipiga chini kwa sababu nikajua mtakutana mara nyingi kule ndani, muonyeshane nani? Muonyeshane makali, muelezane vizuri sera vizuri kidarasa, lakini kama una swali karibu sana. Karibu sana kama una swali.
Kuna kamati ya roho mbaya naiona hapo. Hamna swali?
Kama mna swali basi moja kwa moja tumkaribishe Kelvin Thomas Kitiku kwa ajili ya kusema chochote na wanadarasa wenzake. Then Kirundwa, ukiwa unajiandaa huko ndio utakayefuatia. Karibu Kelvin.
Una dakika 2 tu.
Ndugu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, kwa niaba ya tume nzima, kiongozi wa ushauri wa wanafunzi na meza kuu kwa ujumla, shikamoni. Ndugu wagombea wenzangu, Na wasikilizaji, namaanisha kwamba watu wote ambao mmejongea hapa kusikiliza sera zetu, habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Kelvin Thomas Kitiku, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza MD1. Nipo hapa mbele yenu kuomba kura zenu kama mgombea wa ubunge wa mwaka wa kwanza. Nimechukua jukumu hilo au nimeamua kugombania hii nafasi kutokana na changamoto nyingi ambazo zinaikumba darasa letu. Na kama endapo mkiridhia kunipa kura zenu, basi nitafanya haya yafuatayo. Ni kama mambo manne. Nitaanza na taaluma, then michezo, itafuata mambo ya kifedha finance, na mwisho nitaongelea kuhusu ushirikiano. Niende kwa haraka haraka kwenye taaluma. Kuna hili swala la kuwa na mentor. Kama tunavyojua, lengo la kutuweka hapa ni kufaulu na ili kuweza kusomea, yani hii career yetu tunayosomea tuweze kufika mbali. Kikubwa ni hicho hapo, na mambo mengine ni mambo ya ziada. Cha kwanza nitahakikisha kwamba kila mwanafunzi anakuwa na mentor wake. Kama tunavyojua, faida ya mentor ni kwamba anakusaidia wewe kusoma vizuri au kukusaidia kupita katika changamoto zako. Tumegawa mentors lakini hakuna anayemjua mentor wake. Kwa hiyo nitahakikisha hilo linafanikiwa. Kitu cha pili ni kwamba kama tunavyojua MD1 unaweza kuingia darasani, topic fulani ikishaisha, topic inayokuja hujui ni topic gani. Nitajitahidi kuongea vizuri na lecture au kuwa karibu na lecture wa somo husika ili kutupa ile matrix nzima kwamba itaanza topic fulani, ikishaisha itafuata topic fulani, ili uwe tayari mwanafunzi awe aware atakapoingia darasani ajue kisha mada hii inafuata mada hii. Pia hiyo itasaidia kupata matrix, unajua kabisa kwamba mwalimu atafundisha mpaka muda fulani, and then baada ya hapo nitafanya kati. Kwa hiyo utajua kabisa kwamba ratiba ya kati itakuwa ni muda gani na kuepusha malalamiko ya kwamba kati zinakuwa zinajizingira mpaka kufikia kwa wakati wa mtihani. Hilo ni jambo la pili kwenye mambo ya taaluma. Jambo lingine kwenye jambo la taaluma, nitahakikisha kwamba tunakuwa updated. Of course kuna muda mwingine wanafunzi tunakuwa hapa MD1, lakini tunakuwa mawazo yetu yanaishia tu hapa hapa MCHAS. Hatui updated kwamba tujue kwamba shule nyingine ya kielimu huko inakuwaje. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba tunakuwa update, inamaanisha kwamba kwenye issue ya seminar na mambo mbalimbali. Nikimbia kwenye jambo la pili, sio kama kwenye taaluma maisha, lakini kwa sababu ya muda, kwenye jambo la pili naongelea kuhusu mambo ya michezo. Kwenye hili bonanza kuna baadhi ya watu tulikuwa hatujahamasika sana. Nitahakikisha kwamba kwenye bonanza linalofuata kwa kushirikiana na kiongozi wa michezo ambaye atateuliwa au atakayefuata, ili kusaidia tuhamasike kama darasa. Kama tunavyojua faida ya michezo na mambo mengi sana, pia na stimulate hata katika mambo ya akili, na unapoenda kusoma akili inakuwa vizuri. Na pia nitahakikisha kwamba kuwa karibu na kiongozi wa michezo, kwa sababu tuongee tu uhalisia, siwezi kusema kwamba nitatoa pesa yangu mfukoni moja kwa moja kununua jezi. Kwa hiyo nitasaidia kuungana na kiongozi wa michezo na pia na uongozi wa chuo kwa ujumla, ili kuhakikisha angalau kila timu namaanisha kwamba timu ya mpira wa miguu, timu ya volleyball au hata timu ya netball kupata jezi. Na pia kwenye swala la michezo hapa kuna jambo la kijamii. Kama tunavyojua kuna mambo ya maafa hayawezi kuepukika, mambo ya vifo vya ndugu wa karibu na hata wazazi. MD1 tumekuwa na tatizo la kwamba tunaweza tukafiwa, lakini ule uhamasikaji wa kutoa kumsaidia ule mwenzetu unakuwa haufuatiliwi ipasavyo. Kwa hiyo nitajitahidi kuwa karibu na darasa pia kwa kutengeneza nao ushirikiano ili mwenzetu anapopata maafa au tatizo tuweze kupata michango kwa urahisi au na kuweza kumfariji yule mwenzetu na hata katika madarasa mengine. Naona karibia karibu. Nikimbia kwenye swala la kifedha. Kama tunavyojua wanafunzi wengi tunategemea bodi ya mikopo na maisha HESLB. Sasa kunakuwa na changamoto hili la kuto kusaini kwa wakati na kupelekea pale tunapokuwa hatuna pesa, basi wale ambao wameshasaini wanaumia na kuona kukopa, tunakopa wengine, tunakuwa na madeni.
Mheshimiwa, naomba uombe kura. Omba kura.
Nimalizie.
Omba kura, muda umeisha.
Nahitaji kura zenu kwa hali na mali, nikitembea na moto kwamba the teamwork for dream work. Namaanisha kwamba kufanya kazi kwa timu ili kuweza kufikia malengo yetu. Msisahau the teamwork for dream work. Jina langu ni lile lile, Kelvin Thomas Kitiku. Naombeni kura zenu.
Kelvin tumemsikia.